Baba wangu anataka kunipa maambukizi. Nikiwa na miaka 19 mwaka 2020 nilikutana na mbaba. Huyu mbaba akawa ananitunza mimi na mwanangu. Kwa kweli alikuwa mahusiano mazuri sana na nilikuwa na enjoy. Sasa baadaye akaja akanioa kama mke wa pili, ndoa ya Kiislamu. Sasa pale mtaani nikawa nasikia story kwamba huyo mbaba ana maambukizi. Na nikiangalia nilikuwa ninamuona anakunywa dawa, lakini sikuwahi kujua hizo dawa ni za nini, maana alikuwa akitaka kuzinywa anajificha anakunywa. Nilipouliza sasa baada ya kusikia zile story, akasema kwamba hizi ni dawa za sukari, mimi na kisukari. Na mkumbuke ni mtu mzima, ni mbaba baba kweli, ni mbabu kwa huyu msichana. Sasa baada ya kusikia story za maambukizi kwamba ni mgonjwa, nikamwambia ninaomba tukapime. Akawa anakataa kupima. Alivyokuwa anakataa kupima, nikaendelea kuforce sana. Mwaka 2023 akakubali kwenda kupima. Amina akakubali kupima. Akaja na vipimo, akaniambia kwamba kabla mimi sijapima, yani yeye huyo mbaba hajapima, anataka nipime kwanza mimi. Nikamwambia hapana, tunapima wote kwa wakati mmoja. Vile tu tumeweka ile damu na yale matone, ikapanda chap mistari hii miwili kwake, lakini kwangu ikawa ni mstari mmoja. Akaanza kudai kwamba hivyo vipimo vina shida. Nikamwambia baba, twende hospitali. Tukaenda hospitali ya kwanza, majibu ni yale yale. Hospitali ya pili, majibu ni yale yale. Sawa. Sasa pale hospitali ya mwisho tunaenda akasema kwamba sasa kwa sababu wewe unao na wewe mtoto wewe binti hauna, tukapewa ushauri na saha. Baada ya hapo mimi nikaa nataka tutumie kinga, kwamba sitaki kulala na yeye kavu kavu. Shida inakuja hapa, huyu mbaba, huyu mzee, yeye hataki kabisa masuala ya kinga. Yeye anataka twende tutumie hivyo hivyo, twende kavu kavu. Na mimi sitaki kwenda kavu kavu. Kwa hiyo nimemuomba sana, namwambia mpenzi wangu, mme wangu, ninakuomba tutumie kinga. Hata yani nakuwa ugomvi mpaka ananipiga, anatishia maisha yangu, yani imekuwa vurugu. Naendelea, huyu ni mbinti anipa hiyo story. Na mkumbuke kwamba amekutana na huyu mbaba yeye akiwa na miaka 19. Anipa hii story mwaka huu. Yeye ana miaka sasa hivi huyo mdada 25, 25, 26. Na huyu mzee ana miaka 62. Sasa akaniambia huyu mdada sasa hapo ananiambia, dada, mimi nimekuja naomba ushauri. Natamani nikimbie nimwache, lakini kila nikikimbia natafutwa na ananitishia maisha pamoja na ndugu zangu. Na yeye huyu mtu, huyu mbaba alikuwa ni askari. Kwa hiyo sina pa kujificha. Na mimi angekubali kwamba tutumie kinga, singekuwa na shida, ningekubali kuendelea kuwa naye. Lakini hataki kinga. Mimi natamani niendelee na maisha yangu, niachane naye. Na mimi mpaka leo hii sina maambukizi. Mungu amekuwa mwema kwangu, amenilinda. Sijapata VVU. Lakini sasa nikiendelea kumuentertain, nikiendelea kuwa naye, ninaona kama vile ninaweza nikapata. Ninaogopa, dada, ninaogopa. Kwa ninaomba jamani unisaidie, unishauri, na pia uambie watu, ushare story yangu, watu wanishauri. Nasoma comments. Jamani, uwanja ni wenu. Huyu mdogo wetu, ndugu yetu anaomba ushauri, afanye nini? Maana anapigwa, anateswa, yani ni kwamba akijaribu kitu ni mipigo, anapigwa kichizi yani. Yani ni ngumi ngumi kweli. Amejitahidi kutoroka, anakuwa tracked down. Anatishiwa ndugu zake usalama wao. Kwa hiyo hajui afanye nini. Kwa hiyo amesema anaomba mshauri, yuko hapo kwenye comments akitaka ushauri wenu. Mkumbuke yeye mpaka leo hii hana maambukizi. Na huyu ni mzee wa miaka 62. Yeye sasa hivi ana miaka 26, 25, 26. Kwa hiyo anaomba ushauri wenu. Mnamshauri nini vipenzi? Mimi sina ushauri kwa sasa hivi, lakini comments zenu labda zitanisaidia hata mimi kumshauri huyu mdogo wangu. Kama una story na wewe ungependa kushare na mimi, nitumie kwenye DM. Nitaficha identity yako, hakuna mtu atajua. Story yoyote ya mapenzi, ya maisha, chochote kile, Until next time guys, bye. Nakumbuka hamna matusi kwenye comment. Mkiweka matusi comment yenu haitaonekana. TikTok ina hide. Kwa hiyo mtumie lugha nzuri jamani, eh? Vipenzi vyangu. Haya, bye.